Tarehe 13 mwezi huu wa tatu mwaka huu majira ya saa 4 mchana huko katika kijiji cha Poni kata Didia, mchungaji mmoja aitwaye Yohana Nyisiru alitangazia. Huyu mchungaji ana umri wa miaka 34, ni Msukuma, ni mchungaji wa kanisa la CRTC. Hata kirefu chake sijui maana yake nini, tutakimhoji baadaye tutajua vizuri. Mchungaji huyu alitangazia umma wa wakazi wa Poni Didia kwamba yeye anafufua watu waliokufa, na akawa na mtu mmoja ambaye akawa anajifanya kwamba yeye ndio amefufuliwa. Yule alijifanya amefufuliwa, yeye anaitwa Yohana Komanya, umri wake ni miaka 21, mkazi wa mahala ambapo bado hatujajua vizuri. Huyu mchungaji alileta taharuki sana, watu wakajaa sana kumuona kwamba yeye ni mtu anaweza kufufua misukule. Lakini baadaye taarifa zikafika polisi, tukaenda kumkamata huyu mchungaji na huyo mtu alijifanya msukule. Lakini baadaye yule aliyekuwa anajifanya msukule akamgeuka yule mchungaji kwamba alinishawishi kwamba niseme kwamba nimefufuliwa na yeye ili kuvuta watu, apate watu wengi, na kiini cha kufanya hivyo apate watu wengi kanisani ili apate sadaka nyingi. Kwa hiyo nia ni kipato. Kwa hiyo mchungaji huyu tunamshikilia na uchunguzi unaendelea. Uchunguzi ukamilika, jalada hili tulipeleka kwa mwanasheria wa serikali ili aweze kuona wachungaji wa namna hii wachukuliwe hatua gani. Napenda kutoa wito kwa watu wote watu wa dini na watu wengine wanaotumia vitu vya namna hii kwamba wajihadhari na uongo na udanganyifu ambao unaletea taharuki kwenye jamii. Kweli jamii ile ya Puni pale walitaharuki kwamba kweli mtu huyu ana uwezo wa kufufua watu waliokufa, ikaleta taharuki na nini. Kwa hiyo natoa wito watu wa dini wa namna hii, kwa kweli jeshi la polisi hatutaacha kuwashughulikia, maana yake taharuki kwenye jamii ni kitu ambacho hakiruhusiwi kwenye maeneo yetu. Watuhumiwa ni hao wawili, yule alijifanya msukule na huyo mwingine ambaye anajifanya yeye mchungaji, ndio walikuwa hao wawili. Lakini uchunguzi bado unaendelea. Ukikamilika kama nilivyosema, tutapeleka jalada kwa mwanasheria wa serikali ili tuone watu wa namna hii tutawakomeshaje. Maana mambo haya yamekuwa yakitokea mahala pengi. Na mfikiri mwewe kusikia hata sehemu fulani Iringa huko mtu akajifanya amedondoka kwenye paa, mchungaji amedondosha mtu kutoka hewani, alikuwa anapita, lakini baadaye alivyohojiwa yule mtu inaonekana kwamba ni uongo, alipandishwa na ngazi akapanda. Kwa hiyo kuna wachungaji wa namna hii ambao ni wadanganyifu, wanataka kuvuta watu kupata sadaka za hao watu, wakijifanya ni wachungaji wenye uwezo mkubwa kwa ajili ya kufanya miujiza namna hiyo, kumbe uwezo huo hawana, nia yao ni kujipatia kipato. Kama nilivyosema, ndugu wananchi, muwe makini na watu wa namna hii. Wengi wanajifanya wahubiri na nini, kumbe nia yao ni kipato. Wewe utafikiri niko kwa mhubiri ambaye ana nguvu za Mungu, kumbe sio nguvu za Mungu. Huyu ni mojawapo ambaye tumemkamata. Tutafuatilia ili kanisa tujue lina usajili gani, nani viongozi wao, tuweze kuchukua hatua na kujulisha wanaosajili haya makanisa waweze kulifutia usajili hili kanisa, lakini ni miongoni mwa makanisa haya yanayodanganya watu. Hii sio mara ya kwanza kwa mchungaji huyu kufanya hivi. Amewahi kufanya na mwaka mwingine ikaleta taharuki sana eneo hilo. Kwa hiyo nilikuwa naomba viongozi wake na dini hiyo tuifuatilia, tuone usajili wake ukoje, ili tuweze kukomesha jambo hili kwenye mkoa wetu.